Zinaendelea kupamba moto huku viongozi wanaounga mkono serikali wakiongeza kampeni za mgombea wa UDA na kuwatupia lawama wapinzani kwa kile wanachodai ni kuchochea vurugu na propaganda. Laban Muhinda anatuarifu.
Joto la kisiasa katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol-Kalou linaendelea kupanda huku viongozi wanaounga mkono serikali wakizidisha kampeni za mgombea wa UDA. Viongozi hawa wamewatuhumu wapinzani kwa kile wanachodai ni kueneza siasa za vurugu na propaganda.
Sisi wasituletee.
Wakizungumza katika mkutano wa kampeni, viongozi hawa wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mbunge wa Nyandarua Faith Gitau wamedai kuwa baadhi ya viongozi wa upinzani wameanza kutumia propaganda na siasa za fujo baada ya kubaini kuwa wanapoteza uungwaji mkono wa wananchi, wakiwataka kuheshimu ushindani wa kidemokrasia.
Sisi sio watu wa vita, tunafanya kazi kwa bidii, tunaomba kura kwa unyenyekevu. Watu wa Ol-Kalou wenyewe wataamua, na kwa hivyo maneno ya vita wasituingize hapo, na propaganda ya vita wasituletee.
Umesikia kule Kirinyaga kazi inaongea, na tunataka Ol-Kalou pia kazi iongee.
Viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo wamesisitiza kauli hizo kwa kusema kuwa uchaguzi unapaswa kuendeshwa kwa misingi ya amani na hoja.
Na sisi tumeamua tutachagua viongozi, tutasimama na viongozi wale ambao wanasema Kenya ni moja na Kenya ni lazima tuungane ili tuendeleze nchi letu.
Ile iko kwa roho, hata wakichoma billboard, hata wakirarua posta zake, hata wafanye nini, Muchina ako kwa roho za watu.
Laban Muhinda, TV47, Ol-Kalou.